Sawa. Eh bwana, ameshindwa kuvumilia. Master ameona hiki kinachozungumzwa hapa hapana. Eh bwana, kwanza jitambulishe na labda kile ambacho kimekufanya ushindwe kuvumilia.
Mimi naitwa Othman Omari.
Sawa.
Yanga nyuma hawana kitu.
Beki hiyo.
Hawana kitu.
Kwa nini?
Al Ahly mipira mingapi mpaka goli? Imepigwa mipira mingapi mpaka Al Ahly wanapata goli? Hapa hapa uwanja wa Taifa. Mipira mitatu.
Mipira mitatu ya.
Sawa eh?
Ndio.
Walivyokwenda Sudan mipira mingapi?
Mipira miwili.
Miwili mpaka goli. Mpira wa Simba anapiga Okra goli mipira mingapi?
Mipira miwili.
Minne kutoka kwa goalkeeper Mzamiru, Chama, Okra, Chama anamaliza.
Ah, okay. Okay. Ndio.
Yanga ukiweza kuwakamata ukawapiga counter attack hawana kitu. Na unaposema Yanga hajafungwa sio kweli. Yanga ameshafungwa, ina maana moja moja sio kufungwa.
Kupoteza mchezo.
Yanga hajapoteza mchezo.
Ila kufungwa
Sasa hesabu draw ngapi katika kufungwa? Hesabu draw zao ngapi katika mechi 44? Alafu hesabu wameshinda ngapi? Kwa hiyo Yanga kuanzia namba 6 kuja chini hamna kitu. Inabidi wajipange mbele na wasapoti wako wa vizuri na wanacheza mpira mzuri.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Ila tukizungumzia ule ubishi kuwa si hatujafungwa, kweli hawajafungwa.
Hawajapoteza.
Ila tu hawajapoteza, ila kufungwa wameshafungwa.
Sawa.
Sawa, Okra kadunguliwa.
Ni kweli.
Juzi wanazungumzia mpira wa Aziz Ki ambao Messi alishinda goli lile.
Ndio.
Hebu nitajie goli la Tobo kama lile, nani kashinda?
Ama alifunga Augustine Okra.
Aye. Kamuita kaja kampiga Tobo goli. Mechi gani? Tobo kama lile. Tobo kama lile, yani tobo la kitaalamu. Unajua tukisikiza brother, kuna watu wanazungumza mimi Yanga.
Kweli kweli.
Kuna watu wanazungumza kama mimi Yanga.
Sawa sawa.
Na kuna watu wanazungumza mimi Simba. Mimi nazungumza sports, Yanga nyuma hawana kitu.
Kwa hiyo Yanga sasa wanatakiwa wafanye nini kwa ushauri wako?
Kule nyuma kule.
Wasajili nani namba 6?
Watajua wao wenyewe sasa.
Lakini wewe ushawaambia hawana.
Kule nyuma nimeshawaambia nyuma kule hamna kitu. Kama inapigwa wanapata timu inayokwenda ile kama Al Ahly ya Misri 10. Kwa sababu wao wakipigwa counter attack hawarudi. Nani anayerudi speed mtaje wewe?
Hakuna.
Sawa eh? Sasa ukitaka mimi nazungumza mimi Yanga, mimi Yanga, zungumza mimi Yanga.
Lakini kwenye ukweli tunabaki kwenye ukweli.
Baki katika ukweli.
Yanga beki hawana.
Hawana. Mwamnyeto anakupa tobo na anaenda nayo. Nani? Kibwana.
Kibana pia hakuna.
Hakuna. Ila sasa kutaka kuzungumza mimi Yanga, mimi Yanga, zungumza we Yanga. Yanga na Al Ahly ya Al Hilal ya Sudani.
Ya Sudani.
Ilikuwa ngoma anamaliza hapa. Ila sasa tunazungumzia ule mimi sio hivyo.
Unafikiri kwa nini kifanyike ili Yanga sio anakwama hapa?
Unajua kumzungumzia nyumba ya jirani ngumu. Kwa sababu ukimwambia bati lako limevuja yeye anaweza kukubalia.
Atakuwa umemtusi hivi.
Kama amemtusi. Wacha waende wanavyotaka kwenda wao.
Au sio?
Ila mtoto mdogo siku zote apewi hela. Kiwembe na shilingi, mtoto mdogo siku zote sindano anachezea. Ili Yanga aende huko tumpe bilioni 1 na milioni 400 ataifanyia nini? Anywe pombe, aende sehemu ya starehe, alafu unamfanyaje Yanga? Aende magrupu. Hiyo kazi ya Simba bwana. Bilioni 1 milioni 4 kapale, nyinyi njoni mcheze matopeni huko. Salamu alaykum.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.